Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye ili neno lake Mwenyezi Mungu kwenye hii YouTube channel kwa jina Kambi ya Wateule. Kama hujasubscribe tafadhali subscribe. Na hivyo ni Jumamosi nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja na ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na pasipo na kupoteza wakati ningependa tuangalie neno lake Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Danieli sura ya 4. Danieli sura ya 4 mstari wa 37. Danieli sura ya 4 mstari wa 37. Na Biblia inasema, sasa mimi Nebukadneza namsifu namtukuza na kumheshimu mfalme wa mbinguni, kwa kuwa matendo yake yote ni ya kweli na njia zake ni za haki, nao waendao kwa kiburi anaweza kuwashusha. Narudia tena, sasa mimi Nebukadneza namsifu na kumtukuza na kumheshimu mfalme wa mbinguni, kwa kuwa matendo yake yote ni ya kweli na njia ni za haki, nao waendao kwa kiburi anaweza kuwashusha. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Kazungumze nasi siku ya leo, kanene nasi, kaandae mioyo yetu Mungu wetu, na hili neno Baba likawe la manufaa, likawe la faida katika maisha yetu ya kila siku. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi, unastahili sifa zote, unastahili utukufu, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Mahala tumesoma tunaona ni kuhusiana na mfalme wa Babiloni, alijulikana kwa jina Nebukadneza. Na katika Danieli sura ya 4, mfalme Nebukadneza alikuwa akijivuna kwamba kwa uwezo wake mwenyewe ndiyo sababu mji mkubwa wa Babeli umejengwa. Na tunaona ya kwamba huyu mfalme alikuwa mataifa ya ulimwengu wote yalikuwa chini ya utawala wake, wafalme walikuwa chini ya utawala wake, na akajenga mji wa Babiloni, akajenga mji mkubwa wa Babiloni. Na kutokana na hilo tunaona Nebukadneza akipanda pale juu kwenye mnara, akatazama, akaona jinsi hali ilivyo, akaona ukuu wake, akaona ukubwa wake, na kiburi kikamwingia, akajisifia, akasema ya kwamba ni kwa nguvu zangu nimejenga mji wa Babeli. Hata alipokuwa bado anasema hilo, Biblia ina rekodi vizuri, Mungu akamwambia Nebukadneza, leo umepoteza ufalme. Kwa nini Nebukadneza alipoteza ufalme? Kwa sababu Mungu ashiriki utukufu wake na mtu yeyote. Na ndio maana ujumbe nimeupa kichwa, tambua wema na ukuu wa Mungu. Tambua wema na ukuu wa Mungu katika maisha yako. Na ukifanya vile utaanza kukua, utakuwa na hata zaidi. Lakini usipofanya vile, Mungu atakushusha, kwa sababu Mungu huwa agawi utukufu wake na mwanadamu yeyote. Na tumesoma kuhusiana na mfalme Nebukadneza. Nebukadneza akasema mahala tumesoma, sasa mimi Nebukadneza namsifu na namtukuza na kumheshimu mfalme wa mbinguni, kwa kuwa matendo yake yote ni ya kweli na njia zake ni za haki, nao waendao kwa kiburi anaweza kuwashusha. Hii ni baada ya Mungu kumshughulikia Nebukadneza. Hii ni baada ya Mungu kumshusha Nebukadneza. Na alimshusha kwa njia ipi? Mungu alimtoa katika ufalme kuwa mfalme wa Babiloni, na baada ya kumtoa kuwa mfalme akampeleka msituni, akala nyasi kama wanyama wa porini. Digestion system yake ikabadilishwa, akawa mnyama. Na ili au ajue kwamba Mungu ndiye aliye na nguvu zote, Mungu ndiye aliye na uweza wote, na ili pia aelewe ni vyema kutambua wema wa Mungu na ukuu wa Mungu. Na baada ya hilo, wakati Nebukadneza, angalia hapa, Ikiwa utadai mafanikio yako kana kwamba yametokana na nguvu zako au uweza wako, Mungu atajiondoa na matokeo yake yatakuwa mazito. Narudia tena, ikiwa utadai mafanikio yako kana kwamba yametokana na nguvu zako au uweza wako, Mungu atajiondoa na matokeo yake yatakuwa mazito. Hata wengine tumejizuilia kuingia katika nafasi kuu katika haya maisha, maana katika mioyo yetu imejawa na kiburi. Tunasema wacha ile siku nitajipata hapo, watajua, si Mungu niinue ndio waone mimi umeniinua. Yaani kiburi kimetuzuia Mungu atubariki. Wengine kiburi kimesababisha ukashushwa, maana Biblia inasema vizuri zaidi, Mungu huwapa neema walio wanyenyekevu, lakini yeye huwapinga walio na kiburi. Nebukadneza akaingiwa na kiburi na Mungu akampinga. Mungu akamwondoa katika kiti cha ufalme. Nebukadneza akadai mafanikio yake kana kwamba yametokana na nguvu zake. Akadai mafanikio ya Mungu ni kana kwamba yametokana na nguvu zake na uweza wake. Mungu akajiondoa na matokeo yake yakawa mazito. Nebukadneza akapelekwa msituni, akala nyasi kama wanyama pori kwa miaka 7. Nebukadneza alipoteza kiti cha enzi na hata akili zake. Cha kushangaza ni kwamba Nebukadneza alipobadilika na kutambua kuwa ni Mungu aliyempa kibali, kuwa ni Mungu aliyemuinua, alijinyenyekeza na kusema maneno ya andiko ya leo. Mahala tumesoma Nebukadneza akasema vizuri zaidi, sasa mimi Nebukadneza namsifu, namtukuza na kumheshimu mfalme wa mbinguni, kwa kuwa matendo yake yote ni ya kweli na njia zake za haki, nao waendao kwa kiburi anaweza kuwashusha. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tunafaa kuelewa hivi, mstari michache kabla alikuwa akisema nguvu zangu, uweza wangu, lakini sasa alisema namsifu mfalme wa mbinguni. Badala ya kujipa sifa, alianza kumpa Mungu sifa zote. Alipofanya hivyo, Mungu alimpa nafasi nyingine na kumrudisha madarakani. Wakati unapoendelea kumpa Mungu heshima na sifa kwa yote aliyokutendea, hakuna kikomo cha jinsi atakavyo kuinulia juu, atakavyo kuinua juu. Narudia tena, wakati unapoendelea kumpa Mungu heshima na sifa kwa yote aliyokutendea, hakuna kikomo cha jinsi atakavyoinuliwa juu au utakavyoinuliwa juu, kwa sababu umemtambua Mungu. Nebukadneza ni mfano mzuri zaidi. Hebu jiulize, labda katika maisha yangu nimekosa kupiga hatua kwa sababu ya kujivuna, kwa sababu ya majivuno. Labda unasema katika moyo wako, hata yule mwovu shetani alishushwa, alikuwa Lucifer mbinguni, lakini alishushwa kwa sababu alitamani moyoni mwake kuwa kama Mungu. Hebu jiulize, ni mara ngapi umefanya vile? Na Mungu atusaidie na ili tuweze kutengeza njia zetu za baraka badala ya kujizuilia. Njia zetu za baraka ni wakati tunapotambua wema na ukuu wa Mungu, wakati tunapompa sifa, tunapomtukuza, tunapo acknowledge kwamba Mungu ndio ametuwezesha. Hata kuwa na hiyo afya njema, acknowledge Mungu ndiye amekupa afya njema. Usianze kusema ati mimi hufanya mazoezi, ati mimi hufanya hivi. Tambua kwamba Mungu ndiye amekupa afya njema. Wakati umepiga hatua maishani, tambua Mungu ndiye aliyekufanyia hilo, na ukifanya vile Mungu ataendelea na kukuinua na kukuinua zaidi. Lakini usipofanya vile, Mungu atakufanyia kama Nebukadneza. Mungu atakatisha njia zako. Na ndio maana Biblia inatuambia tumtumainie Mungu na moyo wetu wote, wala tusitegemee akili zetu wenyewe. Katika njia zetu zote Tumkiri yeye, tu acknowledge, tumsifu yeye, tutambue yeye ndiye aliyetuwezesha, tutambue yeye ndiye ako na nguvu ya kutuwezesha. Na anasema nini? Atanyosha mapito yetu, yaani tutazidi na kusonga mbele, tutazidi na kufanikiwa. Hakuna siku tutazuiliwa, kwa sababu tumemtumainia Mungu na mioyo yetu yote, hatujategemea akili zetu. Nebukadneza alifika wakati akategemea akili zake, zikamwonyesha yeye ndiye aliyefanya yale makuu, na akinena hilo Mungu akampokonya ufalme, maana hakumkiri Mungu. Angemkiri Mungu, wakati alimkiri Mungu tunaona akirejeshwa katika kiti cha ufalme, na hivyo akaendelea na kutawala. Siri ni kutambua wema na ukuu wa Mungu, ku acknowledge God in all our ways. Na tukifanya vile, maisha yetu yatakuwa na utofauti. Tukifanya vile, tutapata promotion. Tukifanya vile, biashara zetu zitanawiri. Tukifanya vile, ndoa zetu zitanawiri. Tukifanya vile, watoto wetu watafanikiwa, sisi wenyewe tutafanikiwa. Katika yote tunayotenda tutafanikiwa, kwa sababu tumetambua wema na ukuu wa Mungu, kwa sababu ya acknowledged that sio sisi tumetenda, ni Mungu ametuwezesha. Hatua ambayo tumepiga ni Mungu ametupeleka. Na ukitambua hilo kuanzia siku ya leo, utaona maisha yako yakibadilika. Ambia Mungu siku ya leo, ondoa kiburi katika moyo wangu, ondoa majivuno katika moyo wangu, wacha nikatambue hata ako kadogo umetenda, nikatambue wewe ndio umeniwezesha, hiyo nafasi umenipa, nikatambua wewe ndio uliyenipa. Ondoa majivuno katika moyo wangu, niondolee kiburi Baba, nitajinyenyekesha miguuni pako. Unapomwambia hivyo, kila asubuhi unaomba hilo ombi, kila asubuhi unamtazama Mungu kama muumba wako, unamtazama Mungu kama nguvu zako, unamtazama Mungu kama kila kitu kwako. Na ukifanya vile ni kumsifia. Unapomsifia atakupa nafasi zote. Labda uko pale na unasema siku ya leo, Mchungaji Benson, mimi hata kumpokea Kristo sijampokea, na hivyo hiyo ndio kiburi imenizuia. Labda ulirudi nyuma, labda umegundua umeishi mtu wa kiburi, ndio maana hujasonga. Majivuno, unataka kujionyesha, naye Mungu anataka aonekane ndani yako. Hauwezi ukashindana Mungu na ukasurvive. Atakumaliza. Na hivyo siku ya leo ungependa kuokoka, siku ya leo ungependa kumrudia Yesu, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Huu wokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye hii safari nimeianza siku ya leo, aniwezeshe siku ya leo. Ninaomba, ondoa majivuno ndani yangu, ondoa kiburi ndani yangu, wacha nikakuone katika maisha yangu yote ya wokovu, nikakutazamie wewe, nikakutegemee wewe, nikakuangalie wewe, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo laokoka na kuamini. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, umezungumza nasi kupitia mfano wa Biblia Nebukadneza. Wakati alijisifia, ulimpokonya ufalme, ulimzuilia kuendelea mbele, ulimshusha. Lakini wakati alikutambua, ulimrejesha katika nafasi yake na ukamtukuza. Na hivyo tunapata siri hapa. Siri ni kukutukuza wewe, siri ni kukutambua wewe katika yote tunayotenda. Siri ni kuruhusu utukufu kurudie wewe, na tukifanya vile utaendelea na kunyosha mapito yetu, utatuongoza katika ukuu na ukuu na ukuu, kwa utukufu wa jina lako. Baba, mioyo yetu mahala imejiinua ikajawa na majivuno, tunatubu katusamee, na kuanzia siku ya leo tupe kukutambua wewe, tupe kukusifu wewe, kwa utukufu wa jina lako. Mfalme mkuu na mtakatifu uketie juu zaidi, alfajiri ya leo, usiku wa leo, mchana wa leo, tunalihimidi jina lako na kulitukuza jina lako. Tunakutambua katika njia zetu zote, hatua tulizopiga hii wiki nzima, tunakukiri wewe. Wewe ndio uliyetupa hiyo nguvu, hiyo kampuni kwa kuinua, wewe ndio uliyetupa maarifa, wewe ndio uliyetupa nguvu. Baba.
Baba, pokea sifa zote na utukufu, na hata kwa afya njema, kwa ndoa zetu, kwa watoto wetu, kwa yote, kwa kazi tunazozifanya. Wewe ndiye umetupa, wewe ndiye umetuwezesha na tunakutukuza. Asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako. Mfalme, kajidhihirishe ndani yetu, kajionyeshe ndani yetu kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zote na utukufu, Mungu wetu, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Natumai umejifunza jambo kupitia hili neno lake Mwenyezi Mungu. Natumai umerekebika, natumai umepata mwelekeo, natumai pia umehimizika. Si Mungu apokee sifa zote, na wakati wote Mungu akikubariki ni vema zaidi nawe unamtambua, na ukimtambua Mungu ataendelea na kukutukuza, Mungu ataendelea na kukuinua, na nyakati zote utukufu unaporudisha kwa Mungu, yeye atakuinua zaidi. Na hivyo alfajiri ya leo, usiku wa leo, mchana wa leo, ili neno limekuwa la baraka, nawe pia unaweza ukamtolea Mwenyezi Mungu, na hivyo unamtolea kupitia M-Pesa line 0792593648, 0792593648, +254 792 593648, +254 792 593648. Hadi siku ya Jumatatu, mimi nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.